Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu la fiqh na bado tupo katika mubahati as-salah, yanayojuzu katika sala. Tunaingia sehemu ya pili ambayo ni albukau li amri al-akhirah, kilio kwa ajili ya jambo la akhira. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo yanayojuzu katika sala kulia ikiwa si kwa maksudi, kilio ambacho kimetokezea tu, na hii imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam idha kabbara, atakapoleta takbira ihram, basi husikika kilio chake katika kifua chake, inakuwa kama sauti nzito ambayo inajulikana. Na hii kama tulivyosema, idha lam yata'ammadhu almusalli, ikiwa hajakusudia mwenye kusali, yani kuleta hicho kilio. Lakini kama kakusudia hasa kama atakalia, basi haiwezi kusihi swala hilo, kwa sababu albukaa, kujiliza kwa maksudi, laisa min a'mali as-salati almashru'a, sio katika matendo ya sala yaliyopewa sheria. Wakadha laisa lahu an yata'ammada, na vile vile hana haki kwa mwenye kusali kwamba akusudie kusoma aya ambazo zitaweza kumliza, au ya'lamu, au anatambua vyema kwamba yeye sayabki inda qiraatiha, kwamba yeye atalia atakapopita aya hizo, basi zitamliza. Kwa hivyo ala kuli hali, ikiwa kilio kimemjia tu kwa ghafla baada ya kusoma baadhi ya aya, basi swala hilo haliko katika kwamba yeye amefanya makosa. Lakini ikiwa kilio cha maksudi, anafanya maksudi au anatafuta aya ili ziweze kumliza, basi jambo hilo halitomruhusu na kumjuzukia kufanya hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo vile vile inajuzu ikiwa imempitikia au ameteleza akalia kwa ghafla, inajuzu kufanya hivyo katika sala. Wallahu a'lamu wa ahkam.